Ni Alhamisi ya Januari 28. Hujambo na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, na utakuwa nami Omar Katanga. Kwa kuanza, tuanze na taarifa baada ya kutupwa nje ya michuano ya mataifa bingwa Afrika yani CHAN kwa mwaka huu, benchi la ufundi na wachezaji wa timu ya taifa ya kandanda ya Tanzania Taifa Stars wamedai kupata uzoefu mkubwa utakaowasaidia kuelekea michuano mbalimbali ijayo. Taifa Stars yenye mchanganyiko wa wachezaji wenye uzoefu na wasio na uzoefu wamemaliza nafasi ya tatu katika kundi D ikiwa ni alama 4 ilizopata kufuatia kushinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja na kupoteza mmoja, huku ikiziacha Guinea na Zambia zikifuzu hatua ya robo fainali.
Umerealize kama tulipambana, tulifanya vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, na naweza kusema sio bahati pekee yake. Nafikiri umeona referee ambaye amefanya penalty from nowhere mwanzoni, alikuwa na push na wapa advantage to discourage, na imani kwa kama timu wameimprove, kuna kitu tumefanikiwa. Nakumbuka mechi ya Zambia tulicheza vizuri mwanzoni, tulivyofunga goli timu ikashuka yote, lakini leo tulifungwa mwanzoni, jana walipambana, wanaendelea kupush. Kwa hiyo ni hongera kwao, ni timu ambayo imeenda na kuwa.
Nadhani Watanzania wameona na watu wote wameona namna tulivyoweza kupambana kuhakikisha tunafanya vizuri na tunaweza kupata tiketi ya kwenda kwenye robo fainali, lakini bahati haikuwa kwetu, na kama unavyoona mchezo ulikuwa mgumu, kwa sababu pia wenzetu nao walikuwa wanafanya kila jitihada ili waweze nao kupata matokeo mazuri, lakini tunamshukuru Mungu na nashukuru wachezaji wenzangu, kwa pamoja tumeweza kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini kikubwa kwamba haikuwa riski, lakini kupambana tu, wachezaji tumepambana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kwanza yote nishukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, japo hatujapata hicho kwa tunakitarajia. Kuna kitu tumejifunza ndani ya mashindano.
Mashindano ni mazuri na tumejifunza kitu. Imekuwa mbaya kwetu kwa sababu tumedraw na tulikuwa tunataka ushindi zaidi. Kwa hiyo Mungu katujalia tumepata draw, kwa hiyo tunamshukuru. Michuano kama hii kwanza tunajifunza wingi wa wachezaji wapya hapa. Kwa hiyo tunajifunza, kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumejifunza mengi. Kwa hiyo tutajipanga kwa mwaka unaokuja inshallah.
Mtazamo wa wadau wa soka na watendaji wa shirikisho la soka hapa nchini TFF ni kwa Tanzania kuendelea kuiunga mkono timu hiyo na juhudi zinazofanywa katika kuimarisha Taifa Stars. Ramadhani Mvungi anaripoti kutoka Arusha.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ni upi mtazamo wa wananchi, lakini vile vile viongozi ama watendaji wa shirikisho la soka nchini Tanzania kutokana na hiki ambacho tumekishuhudia? Hapa ni Arusha, niko ndani ya uwanja Sheikh Amri Abeid.
Sisi wa Tanzania tusiwe watu wa kila siku kufanya makosa kurudia rudia. Timu ya taifa inatakiwa iwe na maandalizi. Iwe na maandalizi, iangaliwe mapema, ikae, itafutiwe mechi za kirafiki, jiandae, kwa sababu hivi vitu viko kwenye kalenda, sio vya kushtukiza kwamba imekuja bahati mbaya nenda mkacheze. Hapana, ni vitu ambavyo vimeandaliwa, unajua kwamba muda fulani tunatakiwa kushindana mashindano haya. Kwa hiyo inatakiwa tuandae timu yetu, tuache mambo ya kubabaisha.
Kwanza tutapokea ripoti ya wenzetu waliokuwa kule, tuone kama walikuwa na challenges zozote au mambo yalikuwa ni strong point yetu. Lakini kwa kifupi, kutengeneza timu ya taifa si swala la siku moja, siku mbili au mwezi. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu endelevu wa kuikuza na kuilea ile timu.
Tunarudi, matokeo tumeyaona, kuangalia wapi changamoto zilijitokeza. Maanake definitely kuna ripoti ya technical bench kujua nini kimechangia yale matokeo, lakini bado vile vile wachezaji nao watakuwa na nafasi yao ya kuangalia, nafikiri watapata muda wataziangalia zile mechi, mfano mechi ya jana, kwa nini matokeo yalikosekana, watakwenda kufanya marekebisho.
One big challenge ambayo tulikuwa nayo, naamini kabisa kwamba is a homework kwa technical staff na ni homework pia kwa wachezaji wenyewe, ni game management. Baada ya kuwa na uongozi wa goli 2-1, muda ulikuwa umebakia sio mwingi sana. Of course wapinzani wali mount pressure kubwa sana. Unategemea kwamba kwenye yale mazingira ndio muda ambao tunapaswa kuimanage ile game na kuimaliza kwa namna ambavyo ilikuwa inapaswa. Bahati mbaya sana tulishindwa Kuabsorb ile pressure kubwa ambayo ilikuwa iko created na wale wapinzani, na mwisho wa siku ile nguvu kubwa walioitumia, na kwa sababu tulikuwa tumeshindwa kuicontain, wakaweza kusawazisha goli. So walikuwa ni wao wanaosawazisha, na you could see wamesawazisha goli, lakini how much they celebrated baada ya kusawazisha goli. That tells you kwamba walikuwa wanajua kwamba the match is tough, walikuwa wanajua kwamba we were at upper hand ya kupata matokeo kwenye ule mchezo. So what is done is done. Kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa ni kufocus kwenye kuona kwamba tunajifunza sana kwenye changamoto zote ambazo zimetokea kwenye shindano zima kwa ujumla wake, lakini pia kuona tuna improve kwenye areas ambazo tunahitaji kuimprove.
Mitazamo ya wananchi, familia ya wanasoka wakiwemo watendaji wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na wakazi wa Arusha ni kwamba mashindano ya CHAN sasa kwa Tanzania ndio bye bye kwa msimu huu, lakini kwa hapo baadaye msingi mkuu wa kufanikiwa zaidi ni maandalizi ya kujitosheleza, lakini vile vile kuwepo na ligi za ndani ambazo zinaonekana kuwa na ushindani zaidi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naye mwandishi na mtangazaji mwandamizi nchini Baruani Muhuza, ambaye pia ni meneja wa UFM Radio, ni miongoni mwa wanahabari ambao wametoa mtazamo wao baada ya Tanzania kutupwa nje ya michuano ya CHAN mwaka huu.
Hawa wachezaji ni ingizo jipya kwa kiasi kikubwa wa sasa hivi. Hata kama tulilalamika na kuona ni wachezaji pengine wa daraja la chini kidogo kuliko wale ambao pengine wamekuwa ni maarufu, lakini sasa wamepata uzoefu kidogo kidogo na wanaanza kuupata. Uzoefu unakuja kwa kujaribu. Wameanza, wamejaribu, kwa sababu hata samaki hawezi kuogelea nchi kavu, lazima aingie kwenye maji. Na hawa wachezaji wameingia kwenye maji, wameona uwezo wao, wameona namna ya ugumu wa mambo. Kama walikuwa wanasikia watu wanalalamika, ndio wajue walalamika kwa sababu uwezo wao waliutilia shaka. Sasa wenyewe wanapaswa kuongeza bidii kwenye michezo wanayokwenda kucheza ya ligi na mambo mengine. Kwa hiyo wasiachwe kwa sababu wameshapata pa kuanzia. Tukiwaacha tutaanza kutafuta wengine wapya. Timu yetu ilicheza vizuri, lakini ilishindwa tu kulinda lile goli. Kwa nini ilishindwa? Hayo ndio yanataka utaalamu. Wangefanya nini? Yanataka utaalamu. Mimi naishia kusema kwamba nimeona kwa macho yangu kwamba tumeshindwa kulinda goli, lakini pengine wachezaji wangeweza. Kuna watu wanasema wangekuwa wanajiangusha angusha. Mpira usemi ujiangushe angushe, kwamba kupoteza muda, lakini inasaidia wakati mwingine inawezekana. Pengine ingekuwa ni nafasi nzuri kama wangejiangusha, kocha angeweza kupata nafasi ya kuzungumza zungumza nao wachezaji, kuwapa maarifa, fanyeni hivi, fanyeni. Lakini kama goli liliandikwa kuingia, lilikuwa ni la kuingia tu. Kwa hivyo wakati mwingine sisi wengine tunazungumza kwa kuamini kwamba kama ilikuwa imeandikwa kapu la uyoga haliingii nyama, haiingii mpaka siku yake ikifika, nyama inaweza kuingia.
Mechi ya kwanza na Zambia kulionekana kulikuwa na udhaifu kidogo, na hiyo pengine ni kwa sababu ya uzoefu na wachezaji kutozoea mashindano, lakini baada ya hapo tumeona mechi ya Namibia timu ilibadilika, iliimarika, ikatengeneza nafasi, na mechi ya jana ya Guinea tukatengeneza tena nafasi na tukafunga mabao mawili, ingawa kwa bahati mbaya timu ilishindwa kuhimili pressure za Guinea katika dakika za mwisho, wakaweza kusawazisha na mwisho wa siku tukaweza kutoka. Kwa hiyo kikubwa mimi nawapongeza wachezaji kwa sababu kile ambacho tulikivuna 2009 tumeweza kukivuna tena baada ya miaka 12 bila kushiriki, kwa sababu 2009 tulimaliza tukiwa na pointi 4 na sasa hivi tena tumemaliza tukiwa na pointi 4. Kwa hiyo tumeendeleza pale ambako tuliishia, ingawa japo sio kwa kiasi kikubwa, lakini kwa namna ambavyo kikosi kilikuwa na vijana wengi walikuwa ni wadogo wanashiriki mara ya kwanza, ni jambo la pongezi kwao.
Mkoani Morogoro, mwenzangu Robert Mayungu amezungumza na mashabiki wa soka. Je, wao wanasemaje juu ya ushiriki wa Taifa Stars kunako mashindano ya CHAN?
Ni pilikapilika mbalimbali zikiendelea katika manispaa hii ya Morogoro, na hapa ni katikati kabisa ya mji wa Morogoro, na pembeni yangu kama unavyojionea mtazamaji, ni soko kuu la kisasa ambalo limejengwa hivi karibuni na linafanya kazi. Lakini mimi lengo langu kufika hapa ni kuzungumza na wapenzi ama mashabiki wa mchezo wa soka, ambapo tutazungumzia kuhusiana na kiwango kilichoonyeshwa na Taifa Stars, ingawa hatukuwa na bahati ya kuzidi kusonga mbele.
Wengi tulikuwa na imani na timu yetu, lakini ndio hivyo, mpira una matokeo yake. Mpira ni dakika 90. Kwanza tuwasifu vijana wetu, wamepambana. Mpira uliochezwa jana ni mpira mkubwa sana. Mimi kwa binafsi yangu mpira nimeuangalia, nimeridhishwa kwa kweli na uwezo wa timu yetu, na kikubwa namuomba mwalimu kwamba ile timu iliyocheza jana azidi kuiboresha.
Na naomba TFF ile timu iliyocheza chani, timu isibomolewe, timu izidi iimarishwe.
Ni mlaumu mwamuzi wa mchezo wa jana. Kwa sababu gani? Mimi nikiangalia ile ya Protas haikupaswa kuwa penati kwa sababu mpira uligonga kwenye kiuno, mpira haujagonga kwenye mkono, isipokuwa nimemwona mwalimu alikuwa na paniki kwa sababu tunatoka naye eneo moja la Afrika Mashariki, na hisi alihofia ataonekana kama anatupendelea. Kikubwa timu ibaki ile kama ilivyo, tukiangalia wale wa kimataifa ambao hawapo wakija tuongezee, tubaki na hawa vijana ambao sasa tunawaona wanaenda kuitangaza Tanzania kimataifa. Tuna vijana wazuri, wana juhudi na wanaweza kupokea vizuri maelekezo ya walimu na wana moyo wa kuonyesha kwamba wanaipigania Tanzania.
Matatizo yalikuwa ni madogo madogo tu ya kiufundi. Matatizo madogo madogo ya kiufundi hasa eneo la ushambuliaji. Tunarudi tena pale pale eneo la ushambuliaji alikuwa na umakini wa aina yoyote kabisa. Ndio maana hata aina ya magoli tunayofunga wanafunga viungo. Kwa washambuliaji pale hawafanyi kazi yao ipasavyo. Ni hilo tu.
Mtazamaji, hayo ndio maoni ya Watanzania kutoka katika soko hili kuu la manispaa ya Morogoro. Kikubwa katika mchezo wa soka huhitajika subra. Kwa hivyo ipo siku na sisi tutazidi kung'ara kimataifa. Kutoka katika soko kuu la Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, baadaye tutarejea tena kuendelea na Mshike Mshike. Naam, karibu tena katika makala haya ya Mshike Mshike, na sasa ni wakati wa masumbwi ambako moto wa usiku wa vitasa ambao umepewa jina la Rumble in Dar unatarajiwa kuwaka kesho Januari 29 katika ukumbi wa Next Door Arena jijini Dar es Salaam, ambapo wapenzi wa masumbwi watashuhudia mapambano mbalimbali ya kimataifa. Pambano kuu ambalo litakuwa na raundi 12 kugombea mkanda wa WBF International Super Lightweight utamkutanisha bondia Mtanzania fundi wa mchezo wa ngumi Ibrahim Class Mawe dhidi ya Dennis Mwale kutoka Malawi. Mabondia wote wamekutana kupima uzito na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
59.3. Ibrahim Class from Tanzania, 59.3. Dennis Mwale ana kg 60 kg, 60 kg 0.96, kilo 60.96.
For the WBF International Super Lightweight title over 12 rounds. Gentlemen, face off.
My preparation is good, man. I'm ready for tomorrow.
You're ready to fight or you're ready to compete?
I'm ready tomorrow to take the title. I'm taking the title tomorrow.
So are you going for the until the last or you're going for KO?
I'm ready. Whatever's gonna come, with the point, whatever comes. I'm preparing for the 12th round, so I'm ready for the fight.
Wish you luck. Naam, huyo ni Dennis Mwale. Tumsikie Ibrahim Class. Ibrahim, umejiandaje kwenye pambano la kesho? Umemsikia Dennis hapa anasema yuko tayari kwa ajili ya pambano kesho.
Pia napenda kumshukuru Mungu, vile pia kuwashukuru Jackson Group, vile pia napenda kuwashukuru Azam na vile na wadhamini wote ambao wadhamini katika pambano hili. Na vile pia napenda kuwashukuru Watanzania kwa pamoja kwa support yao mpaka nilipofika sasa hivi, kwamba niko fresh mpaka nimeingia hapo niko fresh. Kwa hiyo kama mboga ishaiva kesho ishapakuliwa bado kuliwa. Kwa hiyo ninachosema Tanzania wani, Tanzania ni namba moja kwanza, ushindi lazima utabaki Tanzania. Tuko pamoja sana.
Michuano ya Simba Super Cup inaendelea kesho uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 jioni kwa mchezo mkali kati ya Al Hilal ya Sudani na miamba ya soka kutoka DRC TP Mazembe. Afisa habari wa Simba Haji Manara ameomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kutazama mchezo huo, huku akisema kuwa wao wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa mwisho siku ya Jumapili dhidi ya TP Mazembe.
Mechi zimeanza vizuri kama tulivyoona jana, mechi ilikuwa nzuri, na kesho kuna mechi nyingine nzuri zaidi baina ya El Hilal na TP Mazembe ambayo nayo itaanza saa 11 kamili, na tumeshusha kiingilio cha chini itakuwa ni shilingi 2000 kuwawezesha Watanzania wengi zaidi waweze kushuhudia mechi hiyo nzuri. Ni mechi ambayo ina starehe kubwa kwa sababu hizo timu zote mbili kwanza Zote zitakuwa katika group moja kwenye Champions League. Kwa nadhani makocha wa timu zote mbili watazitumia hizo mechi kupata kujuana vizuri kabla ya kukutana mwezi ujao katika Champions League. Sisi kwa upande wetu klabu ya Simba maandalizi mengine yote yako vizuri ya Champions League. Kama unavyoona wageni wetu wako vizuri, wametulia, hakuna complaints zozote, wanapata muda wa kutrain, wanalala hoteli nzuri na wanapata muda wa kupumzika. Kila kitu kusema kweli kiko sawa. Tunaamini tu kesho wana Simba na Watanzania wengi tutakwenda kuangalia huo mchezo ambao utakuwa na burudani kubwa. So far Jumaa, baada ya kesho Jumapili ndio fainali yenyewe ambayo baina yetu sisi na Englebert Mazembe, mechi itakayoanza tena saa 10 pale uwanja kwa Mkapa. Tusubiri nani atakayekuwa bingwa mashindano haya.
Uongozi wa klabu ya Yanga haujaridhishwa na hukumu ya ofisa habari wao Hassan Bumbuli ya kutojihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 3. Katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa amethibitisha kwamba wanajipanga kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo iliyotolewa na kamati ya maadili ya shirikisho la soka hapa nchini TFF.
Niseme kama klabu hatujalipokea vizuri kwa sababu kama unavyosema miaka 3 ni muda mrefu sana wa kumfungia mtu, lakini tunaamini pia kwamba taratibu hazikwenda vizuri. Ili swala lilianza muda, lina mlolongo. Tunaamini kuna haki za msingi kabisa za staff wetu, kwa maana msemaji wetu hakuzipewa, na labda ili swala lisingefikia huko. Kwa hiyo hatujalipokea vizuri. Na nini tunafanya sasa? Hatua ya kwanza ni tutakata rufaa. Of course tumemwelekeza yeye mwenyewe binafsi andike barua ya kukata rufaa, na baada ya hapo sisi tutakaa kama management, kama uongozi kuona tunachukua hatua gani zaidi na tunaiandaa vipi hiyo rufaa yake. Lakini kwa kusema all in all, hatujaridhishwa, hatujafurahishwa, na tutapambana kuona kwamba haki yake inapatikana.
Tuangazie sasa matayarisho ya kuelekea kivumbi cha ligi kuu ambako kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amesema wanatambua umuhimu wa mchezo wao dhidi ya mabingwa watetezi Simba na wameanza maandalizi, huku akikiri kwamba mapumziko ya majuma mawili yamewaathiri kidogo wachezaji wake. Taarifa zaidi na George Mbara.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji kimeanza kujifua kwa ajili ya mwendelezo wa duru la pili la ligi kuu soka pamoja na mchezo wao dhidi ya Simba, lakini kocha Makata anaanza kwa kukiri wachezaji wamerudi nyuma sana.
Na problem kubwa kwenye wachezaji wetu hawa Tanzania, na hata kama ukiwapa program hawatekelezi vile inavyotakiwa na wanapumzika moja kwa moja. Sasa unakuta hata wakirudi hapa bado unakuta cha msingi mambo mengi yamepungukiwa, kwa sababu hakuna vile vifaa kama vya wenzetu ambapo unamtizama mtu ana lodi aloifanya ya kiasi gani, nini anachokifanya, aina ya chakula wanachokula. Kwa hiyo vitu kama hiyo sisi hatuna, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Hata ukimpa mchezaji program akija hapa unamkuta yuko out of form. Kwa hiyo inabidi walimu tuna kazi kubwa ya kuweza kutengeneza quick recovery ili mchezaji aperform kwa haraka zaidi.
Dodoma Jiji mchezo wao wa kwanza utakuwa dhidi ya mabingwa watetezi Simba, ambapo kocha Makata anasema programu maalum imewekwa ikiwemo michezo miwili ya kirafiki.
Hapa tunachofanya ni ile quick recovery, watu waweze kurudi kwa haraka iwezekanavyo, na Jumamosi na Jumapili tuweze kupata mechi za kirafiki, turekebishe makosa yale yanayorekebishika kabla ya mechi ya tarehe 4 na Simba. Najua itakuwa ni mechi moja muhimu sana, alafu ni ngumu sababu Simba ni moja ya timu nzuri tunaiheshimu na ni mabingwa watetezi, na hilo vijana wetu wanalifahamu, na sisi tutaweza kupambana kwa hali na mali tuhakikishe bado rekodi yetu ya kutokufungwa kwenye uwanja wetu ya. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo kuhakikisha tunapata matokeo.
Kikosi cha Dodoma Jiji kimerejea tena mazoezini mara baada ya mapumziko ya takriban wiki mbili kwa kujiandaa na duru la pili la ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini tarehe 4 wakianza na mchezo wa kiporo dhidi ya mnyama Simba katika dimba la Jamhuri. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Nahodha wa maafande wa Tanzania Prisons Lauriani Mpalile ametangaza rasmi kustaafu kucheza soka baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 15 na sasa anajiunga katika benchi la ufundi la timu hiyo. Kutoka Sumbawanga, Sami Juma Kisika na taarifa zaidi.
Laurian Mpalile aliyezaliwa Sumbawanga na kusoma kwenye shule ya msingi Jangwani na hatimaye sekondari ya St. Maurice, kisha akacheza kwenye timu ya watoto wa mjini Mazo FC ya mjini Sumbawanga kabla ya kuvalishwa gwanda la jeshi la magereza. Hatimaye sasa anatundika daruga na kuwapisha vijana ndani ya kikosi hicho cha maafande wa Tanzania Prison.
Mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba ni muda mwafaka wa mimi kupumzika kwanza kucheza mpira, kwa sababu naamini nimeitumikia hii timu ya Tanzania Prison zaidi ya miaka 15 nikiwa kama mchezaji, na ndani ya miaka 15 ambayo nimeitumikia Tanzania Prison, toka nimeingia katika hiyo miaka, of course nilikuwa nacheza katika first 11. Kwa hiyo nimetumika kiasi cha kusema kwamba umefika muda mwafaka wa mimi kuwapisha vijana na vijana waweze kuonekana.
Uzoefu wa Mpalile huenda ukasaidia Tanzania Prison kufanya vizuri zaidi huko mbeleni, kama kocha msaidizi Shaban Kazumba alivyo na matumaini kwake.
Mwalimu, jopo la ufundi likiongozwa na kocha Salum Mayanga mwenyewe alipendekeza kwamba Laurian Mpalile awepo katika benchi la ufundi, na ndio maana unamuona pale anaendelea. Time yote itatangaza ni kitu gani ambacho atakuwepo katika benchi la ufundi, hilo litamhusu kitu gani itatangazwa, lakini sasa hivi ni mapema. Lakini kama hivyo unamuona ushirikiano wa benchi la ufundi limekuwa kubwa. Kwa hiyo ujue katika mazoezi mkiwa wengi vitu vinaenda haraka haraka. Kwa hiyo na imani kubwa Laurian Mpalile ataongeza kitu katika mambo ya ufundi vile vile, kwa sababu ni mchezaji ambaye kacheza miaka mingi, miaka 13 sio midogo, ni mingi sana hiyo. Kwa hiyo na imani kubwa atakuja ushirikiano na sisi tuliocheza miaka mingi na kwa mafanikio makubwa tukiungana, kwa sababu tunajua timu ya Prison ilivyo.
Nidhamu na kujituma ndiko kunatajwa kuwa ndiyo nguzo kwa nahodha huyo wa Tanzania Prisons ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye kikosi hicho cha wajelajela, na ndivyo alivyoitumia nafasi ya kuanzia soka kwenye mji wa Sumbawanga na hatimaye kutangaza kustaafu soka kwenye mji huo pia. Sami Kisika, Azam Sport.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Omar Katanga. Usiku mwema.